Mitandao yao ina followers wengi, lakini target yetu ilifikia kwa wakati ule, na kwa wakati huu tumeona tumefika pale ambapo tumefika, na tunaweza kujitanua sisi wenyewe kwa kushirikiana na watu ambao wanatusapoti ikiwemo nyie wanahabari. Kwa hiyo tunaona kwa sasa hivi tulipokuwa tunajitafuta tumeshajipata na tunaweza kujitanua. Sio kama hatuwahitaji, tunawahitaji, ila kwa sasa tunahitaji kutumia zaidi vyombo vya habari. Yeah. Na afisa masoko wa Mfugale Furniture ikiwa sambamba na uongozi wa Mfugale Furniture. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Pia tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kusapoti sekta ya uzalishaji wa bidhaa za ndani. Nashukuru kwa kupata nafasi hii adimu. Pia tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuwa na afya njema na kuhudhuria wito huu wa kuongea na nyinyi waandishi wa habari kuhusu ufunguzi wa tawi letu jipya la Mfugale Furniture hapa Mbezi Makonde siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 12 2022. Ofisi zetu zinakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 3:30 usiku, siku 7 za wiki. Natoa shukrani zangu za dhati kwa washiriki wote wa vyombo vya habari mliohudhuria. Uwepo wenu hapa unaonesha utayari wenu wa kutuunga mkono. Shukrani za pekee ziende kwa uongozi mzima wa Mfugale Furniture kwa jitihada walizozionesha mpaka kuhakikisha uwekezaji huu wa tawi jipya linakamilika, kwani haikuwa rahisi. Ndugu waandishi wa habari, Mfugale Furniture ilianzishwa mwaka 2014 maeneo ya Boko, California, ikiwa na idadi ya wafanyakazi watatu tu. Ilipitia changamoto nyingi sana. Tunashukuru kwa kuvuka milima na mabonde na bado hatukukata tamaa ya kurudi nyuma, bali tuliendelea kusonga mbele mpaka leo hii. Baada ya miaka 8 kupita tangu kuanzishwa kwa kampuni hii ya Mfugale Furniture, tumeamini sana kwenye uzalishaji wa bidhaa bora na malengo yetu ni kukua kibiashara. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa department tofauti tofauti ikiwemo mafundi na watu wa sales and marketing kwa kupambana nasi bila kukata tamaa. Ndugu waandishi wa habari, mpaka leo hii mwaka 2022 Mfugale Furniture imetoa ajira kwa vijana wa Kitanzania takribani 20. Vile vile Mfugale Furniture inazalisha bidhaa bora na zenye viwango vya kimataifa. Pia Mfugale Furniture inachangia pato la taifa kwa kulipa kodi. Aidha, napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu kwa kutuunga mkono kwa kununua bidhaa zetu za Mfugale Furniture zenye uzalishaji bora na kiwango cha kimataifa. Pia tunawashukuru wateja wetu wote waliotuamini tangu tunaanzisha Mfugale Furniture na kuendelea kuwa mabalozi wakubwa wa bidhaa zetu kwa wateja wengine. Kuelekea msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, tunatoa punguzo la bei asilimia 25 kwa bidhaa zetu zote. Ukinunua kabati, sofa set, dinner set, dressing table, zote hizi zina discount ya asilimia 25. Nirudie kwa kusema asanteni sana kwa vyombo vya habari kwa kutusikiliza. Pia Ijumaa hii tunawakaribisha wote kwenye ufunguzi wa tawi letu jipya hapa Mbezi Beach Makonde, Bagamoyo Road. Kama unatokea mjini upande wako wa kulia, na kama unatokea Tegeta tuko mkono wako wa kushoto. Karibu ujionee utofauti wa Mfugale Furniture na ujipatie kilicho bora. Karibuni sana, asanteni sana. Nazungumzia kipato pale ambapo tumeanguka. Kwa hiyo kwamba unapotaka kufanya biashara lazima ujue unataka kufanya biashara gani, na wakati unataka kufanya biashara lazima ujue soko lako limewalenga wakina nani. Kwa hiyo sisi tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ina sapoti, na pia tunazidi kumpongeza. Ila ushauri kwa vijana, unapotaka kuanzisha biashara, anzisha biashara ambayo unaona hii itakupa mafanikio, kwa sababu unaweza ukaanzisha biashara ambayo wewe utaona itakupa mafanikio kesho, ikikukatisha tamaa unaacha na unarudi tena kuanza nyuma. Tufanye kitu kile ambacho tunaona hichi kinaweza kutupeleka mbele. Ukutana na changamoto, tafuta ushauri. Ukutana na mafanikio, jiongeze, endelea kupiga hatua. Kila kitu kinawezekana.
Mazingira ni yako rahisi kiasi gani ya uwekezaji mkubwa kama
Hakuna mazingira rahisi.